Yeah, kama nilivyokuambia kwamba tupo Dodoma na leo ndo siku rasmi kabisa ya uzinduzi wa kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini niliokuwa naye pembeni hapa ni dada Dokii na ametoka kuperform. Kwanza mambo.
Good kabisa.
Hongera sana kwa show nzuri pia.
Oh, thank you very much.
Nimeona vibe la kinyamwezi sana. Okay, maandalizi yako yalichukua kama siku ngapi kwa ajili ya show?
Hapana, by the way, mimi sinaga maandalizi.
Eh?
CCM uko kwenye damu muda wote, wakati wote wakinihitaji. Mimi niko poa, mimi sifanyagi mazoezi. This is me.
Okay, sawa. Unaweza unaongelea kitu gani juu ya uzinduzi huu ambao unaanza hivi rasmi kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM?
Naongelea kwamba CCM tumejipanga. Tumejipanga haswa haswa. Na mimi kama msanii, malkia wa CCM, malkia wa Yanga. Bado nimejipanga kweli kweli. Yeah, niko fit.
Sawa, nimeona sasa hivi wasanii mmepewa kipaumbele sana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kama leo Alikiba, Harmonize, Nan Diamond wote wako hapa. Unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea hasa kupewa wasanii kipaumbele hivi mwaka huu?
No, unajua things are change, eh? Vile tulikuwa tuko kwenye analog, sasa digital. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Kutokana na kugombea na vitu kama hivyo, vipi sasa uchaguzi ujao tutakuona tena kwenda kuchukua fomu?
Ya, nitachukua kama kawaida. This time walinipa kura 6. Next time nitapata kura 600.
Unahisi labda ni sababu gani ambazo zilipelekea labda kupata zile max? Wajumbe walikuwa hawakujui fresh au kutokana na bado ulikuwa una uzoefu mzuri au kwa sababu ndo mara yako ya kwanza?
It's not about mara kwanza, kwa sababu mimi wananijua kitambo kwamba mimi katika wasanii namba 1. Si kuimbia CCM pesa. Yani ni CCM damu, hata chama kinajua it's me. Na makada wanafahamu. Kwa hiyo wananifahamu vizuri. But hii Mheshimiwa Rais lazima ibidi elimu ipitishwe kwa wajumbe, kwa sababu nilikutana nao toilet, walikuwa wananiambia unajua wewe watu wanasema huyu hapa anajifanya yeye msanii, anaimbaga mbele ya marais wanamjua, ndio nini anatuletea ustaa, hajakuja hata kutaka baraka zetu.
Wajumbe hao.
Jumbe hao, hajakuja hata kupata baraka zetu au kutupa bahasha. Mimi nikawaambia bwana, sasa hivi mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Rais wetu Magufuli hiyo amepinga sana, na rushwa haitakiwi. Hata mgombea kuonana na wajumbe haitakiwi. Natakiwa siku hiyo pale kwa stage mnapojinadi nyinyi ndo mtusikize. Akasema wewe unasema hivyo unajifanya unafuata sheria sana Jomba. Mbona wenzako wamekaa na wametupa bahasha zetu?
Kwani wajumbe wanakuwaga na miaka mingapi mingapi hivi, wazee, vijana au inakuwaga vipi?
Ah bana, wajumbe wengi wao ni watu wazima. Yes, sio vijana.
Lakini pesa mbele.
Huko kwenye mambo ya UVCCM, but me I was nani WT. Umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Watu wazima wazima, unajua unakaa pale mama wanakutazama. Hivyo mwingine anakuambia wewe hata mamako ashawahi kuwa mjumbe. Mamako ashawahi kuwa mneki sijui ni nini. Mbona hata hajakuja kupa taarifa? Nikamwambia mimi mama nilimzuia. Kwa sababu mimi najulikana sana, endapo nitafanya hivyo taarifa zitafika kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo Dokii, unataka kuniambia bila wajumbe labda kutokuwepo huenda ungepita
Mimi ningepita kwa sababu mimi ni mwanaharakati wa CCM, mwanaharakati wa wanawake, na hata ukiangalia kwenye vigezo ambazo chama cha CCM kinahitaji, mimi niko navyo. Kwanza walisema anatakiwa mtu ambaye aliyetumikia chama muda mrefu. Mimi nimetumikia chama muda mrefu. Kuna zingine okay wanakulipa, lakini nyingi nilifanya for free. Kwenye majimbo naweza nikamzungumzia, nimefanya kazi na Godfrey Mgimwa. Kule mimi hawaja kulipa, ni support, nilitoa gari yangu, nilitoa mimi pamoja na madensa wangu. Tukaenda Igunga, hivyo hivyo sijalipwa, nilitoa gari yangu, nilijitoa mimi mwenyewe, na vipaji vyangu. Tukaenda Arumeru, hivyo hivyo. Tukaenda Chalinze, mara kwanza okay nilipwa, mara pili nilijitolea kwa Ridhiwani. Alafu nikaenda ba kuna mbunge mmoja aitwa Ba Zanzibar huko. Bububu, yes. Nimeenda kule nimejitolea, imagine najitolea. Nilifikia hatua mimi mpaka Chadema Arumeru wataka kuchoma gari yangu.
Chadema.
Chadema wataka kuchoma gari yangu moto kwa sababu kwa kimbelembele sana kwa CCM. Mimi nishapata ajali kwenye CCM. Nimepoteza beauty yangu, angalia nina makovu kama jambazi.
Pole sana.
Unaona? Na makovu mengine kwenye mapaja huko, kwenye miguu sio kwenye mapaja. Nishawahi kupata ajali kwa ajili ya CCM. Na najitoa hapo, unajua sio hii mkumbo kwa sababu ya uchaguzi. Basi kila mtu CCM. Unajua kwenye msafara wa nani wa Kenge hata yes of course.
Lakini since way back.
Lakini mimi hata kama Bahrain hakuna campaign, hata kama hakuna malipo, mimi nakuwa tu pale. Kwa hiyo nilikuwa na CV kubwa kwa chama katika kukitumikia chama. Ukiangalia nimezunguka kampeni ya Mheshimiwa Rais Jakaya Magufuli, umeangalia SADC nilijitolea mimi kuwapokea wale marais 16. Nimeimba pale, nimejitolea. Wanaenda nikapangwa pale airport, nilikuwa naimba visingeli vyangu pale. Wanapokuja na wapokea, wanaporudi na waaga. Ukiangalia kuna slogan nyingi sana Tunga.
Umezitunga wewe?
Yeah, this is hashtag 2020 Magu again is mine.
We.
Narudia tena. Hii 2020 Magu again, ile ni ya kwangu, ni slogan yangu. Magu forever ni ya kwangu. We believe in Magu ni ya kwangu. Umeelewa? Ukiacha hapo kuna mambo mengine mengi tu nimefanya katika chama. Na hata ukiangalia sasa hii silipwi na ni pesa yangu mwenyewe, lakini napita kwenye virabu vya pombe, napita kwa wananchi, nawauliza maswali afu nawapa zawadi. Yaani ile ni bahati nasibu yangu. That program inaitwa 2020 Magu again. Je, nataka kujua Watanzania wanamjua vizuri president wao? Wanajua mambo aliyoyafanya? Watanzania hawa wanafahamu nini kuhusu mabadiliko ya aliyoleta Magu? Kwa hiyo mtu akipata nampa pesa au nampa t-shirt au nampa kofia. Sasa hivi nina mpango kama nimeshaanza Bahrain, natembea vilabu usiku kwa usiku. Unajua wale wanakunywa zile pombe cha.
Gongo gongo nini zile chapumu zile.
Yeah, mimi naenda kule wanaita mabanda umiza. Yes, Bahrain mimi I went over there na wahoji na wanazungumza, nakutana na watu wanauelewa kuliko waliokuwa wasomi.
Bwana Doki, mimi naomba tuongee neno moja tu kwa wajumbe kutokana na kukwamisha huu mchongo wakati ni mtu wa CCM kindaki ndaki. Neno moja tu.
Wajumbe, mimi naomba tu jamani, tusipate tamaa ile ya siku ya uchaguzi wa kutupigia kura. Angalieni miaka mingapi? Miaka 5 na mumchague vile. Na pia vile vile lazima Mheshimiwa Rais ingemuomba au hata viongozi wa chama Mr. Mangula, Bashiru, Polepole wangekaa wangewapa semina kwa wajumbe watambue umuhimu wa wasanii. Unajua sisi hapa kama hapa chama kina watu, lakini wengine baadhi wamekuja kwa ajili ya maartist. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuaminisha, kuwashawishi, kuaminisha na kuwaelezea yale mema aliyofanya Mheshimiwa Magufuli katika ilani, kutekeleza ilani ya chama. Si umeelewa? Tunawaambia na tunapeleka message. Na sisi wanatuelewa kuliko hata wajumbe. Lakini wajumbe tukifika kwa wajumbe, wajumbe watuona wasanii wapuuzi. Wanamwona huyu msanii hawezi kutuongoza. Wanamwona tu au mchekeshaji chekeshaji kama Mpoke au mchekeshaji tu.
Steve Nyerere.
Umeona haya ndio kiu anakata kata viuno visingeli. Lakini ukiacha kazi ya usanii tuna uwezo mkubwa wa kuongoza. Kwa hiyo wasitudharau, kwa sababu kwenye kampeni wasanii wanafanya kazi kubwa sana. Umeelewa? Hapa ukimuuliza Mtanzania nitajie wasanii 10 haraka haraka, atakutajia. Muulize Mtanzania nitajie viongozi 10 haraka haraka, baraza la mawaziri 10 haraka haraka, hawezi kutaja. So yes, kwa hiyo wasanii we do have a power.
Taganda ganda kidogo.
Kwa hiyo wabunge, wajumbe watuchukulie tuna uwezo, wasichukulie si poa poa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja ile cabinet nzima, ile secretariat, wawape semina wajumbe kwamba wale wasanii ile ni job yao. Yaani wawaaminishe wao wajumbe kwamba sisi tunaweza kuongoza. But we thank God kwamba amepita Mwana FA.
Abtale.
Babu Tale, simzungumzi sana kama Babu Tale msanii, lakini namzungumzia kama Mwana FA.
Kama mtu ambaye yupo kwenye entertainment pia.
Tambo, Mwana FA kuna wabunge wapo kule. Wa CCM, kuna Vicky Kamata, kuna Martha yule. Lakini sioni kama wanawatetea sana na kupigania sana wasanii. Labda ilikuwa kitambo, sasa hivi wamesizi. Kwa hiyo Mwana FA mimi namwambia ujumbe wake. Chama kimemwamini. Chama kimemwamini. Wasanii tumemwamini. Akienda kule asituangushe. Asifike kule siku mbili tatu akawa ndio awe busy na wananchi wake wa jimbo lake kule, lakini akumbuke kwamba yeye zile kule alizopata because of art. Kwa hiyo athamini sanaa, atupiganie, awe atuongeleshie huko. Pia vile vile ombi kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hivi ameongeza viti. Kuna ile viti ilikuwa kuna nani 10, nafasi 10 za kwake, si ndio? Baadaye akazitoa katika mambo ya viti maalum, aliongeza wafanyakazi, kuna nini fulani pia akaongeza nafasi. Tulikuwa tunaomba basi katika ile ya viti maalum aongeze nafasi ya kugombea wasanii. Yani wasanii tuko special kama ile kuna walemavu, si kuna nini. Kwa hiyo wasanii.
Mimi nikushukuru sana bwana. Rich Mavoko atakuwepo leo mdogo wako? Kweli, swala la Rich Mavoko amenikalia kimya. Kutokea BonaTV alikuwa Doki.